Ninaitwa Ansgar Africanus Mushi, ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Nimefika kwa sababu kazi yetu tuliyopewa ni kuhimiza kila mwanadodoma kushiriki katika ujenzi huu kadiri inavyowezekana ili tuweze kupata shilingi milioni 750 kukamilisha ujenzi wa jengo letu, jengo ambalo ni muhimu sana katika kuendesha shughuli za kiuchungaji hapa jimboni, ikiwa ni pamoja na shughuli za baraza la walei jimbo, shughuli za baraza za baba askofu na kamati na idara zake ambazo kwetu sisi zinasaidia kulifanya kanisa kuwa imara na kuwa endelevu kwa jamii yetu na kwa Tanzania nzima. Kabla sijasema yote, nianze kwanza na salamu muhimu ambayo nimeelekezwa. Ni vizuri kila mwanajumuiya sasa akaanza kuitumia katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kusherehekea miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Naamini salamu ya jumuiya ndogo ndogo tunaifahamu kila mmoja. Kweli au si kweli jamani? Sasa kwa miaka hii, kwa wakati huu tunapoadhimisha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, tutumie salamu ifuatayo, na naamini mtaweza kuirudia kama nitakavyoelekeza. Inasema hivi: jumuiya ndogo ndogo miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Jumuiya ndogo ndogo miaka 50 kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Okay, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Asanteni sana. Kazi yangu iliyonileta ni kutafuta milioni 750. Huu ni mwanzo tu. Tarehe 3 mwezi wa 11 Baba Askofu aliwaalika mababa paroko, wenye viti wa halmashauri za parokia pamoja na waweka hazina, wakuu wa mashirika ya kitawa yaliyoko jimboni Dodoma, vyama vya kitume katika ngazi ya jimbo, kwenda kujadili jambo kubwa muhimu la ukamilishaji wa ujenzi wa jengo la ofisi ya makao makuu ya Jimbo Kuu la Dodoma. Katika kikao hicho walikubaliana yafuatayo. Moja, tarehe 19 tuhamasishe waumini wote kama nilivyosimama hapa leo, lakini pia parokia zote kuna mmoja wetu amesimama kueleza jambo hili, kuhamasisha kwa ajili ya ushiriki wa harambee ya tarehe 26 mwezi wa 11, ambayo hii itakuwa ni sadaka maalum itakayotolewa katika makanisa yote. Mababa paroko wamekubali kwamba sadaka ya Jumapili ya tarehe 26 pamoja na sadaka ya pili na michango mingine ambayo kamati ya itaelekeza kwa ajili ya harambee ya siku ya tarehe 26 itakuwa ni sadaka maalum ya ujenzi wa jengo la ofisi ya makao makuu. Katika siku hiyo kwa ndani kamati imeandaa kila parokia kushindana, lakini tunashindana kidijitali. Huko Keindege unashindana na Nkuhungu bila wao wenyewe kuwepo hapo, bila kujua ninyi mmetoa nini. Lakini tunafanyaje? Tumeandaa utaratibu ambao tunaweza kutoa fedha zetu au michango yetu katika mtandao, na tunaweza kushiriki katika fomu mbalimbali ambazo tumeandaa. Kuna fomu ya marafiki wa Baba Askofu ambayo nayo unaweza kujiunga kidijitali ukaweza kutoa mchango wako kupitia Benki ya Mkombozi ama mtandao wa simu, ambayo simu zenyewe ni Tigo, Airtel pamoja na M-Pesa. Lakini nitaelekeza baadaye namna ambavyo tutatumia simu hizo. Lakini pia tulikubaliana kwamba katika kuelekea ujenzi huo kuwepo na tarehe 16 ambayo itakuwa ni siku rasmi ya uwekaji wa jiwe la msingi katika jengo letu na harambee maalum ya jimbo, na siku ambayo mababa paroko pamoja na wenyeviti wa parokia watakuja kusoma matokeo ya harambee ya tarehe 26, Ambayo inaanza kama tunavyoanza leo mpaka kufikia tarehe 16, basi tuone matokeo ni nini, na pale tutasema aliyeshinda. Kwa hiyo ni siku ya kilele cha harambee ya mwanzo kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo. Kutakuwa na mgeni rasmi ambaye ataweka jiwe la msingi wa jengo letu, na kutakuwa na mnada mdogo kwa ajili ya mgeni rasmi kuweza kutuchangia pamoja na wageni waalikwa watakaokuja. Siku hiyo tumeita siku ya marafiki wa Baba Askofu, na siku hiyo pia ni maalum kwa wale wote ambao watapenda kuchukua fomu ya marafiki wa Baba Askofu kushiriki katika harambee na halaiki hiyo ya siku ya uwekaji wa jiwe la msingi. Sijui tumeelewana jamani? Sasa niende kwenye zoezi lile la simu. Nitaanza na maelekezo ya simu ya Airtel. Kama kuna ambaye ana Airtel ambayo iko hewani, tafadhali anaweza kuichukua, walau mmoja anyoshe mkono kama yupo. Kindege vipi? Leo misa ya pili pia niliona hakuna mmoja aliyekuwa na simu. Ni kweli Kindege hakuna simu jamani? Mezima haziruhusiwi kuwashwa kanisa, sio? Aha, Jumapili tarehe 26 wakati nikisimama tena hapa wakati wa harambee, nitaomba simu zote ziwashwe tafadhali. Baba paroko, naomba wameeba, kumbe paroko anasema mmekwepa hilo jambo. Ila ni vizuri tarehe 26 msikwepe hili jambo. Misa ya pili pia nao, misa ya kwanza walau nilipata mmoja wa Vodacom na tukatoa maelekezo. Ni muhimu kwa sababu katika kushindana kwetu ni muhimu sana kujua namba ambayo unaipeleka fedha yako, kwa sababu kuna namba maalum ya parokia ya Kindege. Naomba niitaje walau kama mna kalamu muiandike mahali, na naamini baba paroko ameniambia mna tovuti na pia mna makundi ya WhatsApp, atawatumia namba hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnamshika mkono baba paroko ili parokia ya Kindege iweze kushinda. Namba maalum ya uchangiaji wa Kindege ni kwa herufi kubwa BOM 313 21. BOM 313 20. Usisahau, ukiweza kupeleka fedha katika namba hii itakuonyesha umepeleka fedha katika akaunti ya ujenzi wa makao makuu ya ofisi ya Baba Askofu, na kwamba imepokelewa na itakwenda kwenye akaunti ya benki ya Mkombozi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeelewana jamani? Bahati mbaya tu hatukuwa na simu, lakini Jumapili msisahau simu, msisahau wapi? Nyumbani mje nazo jamani, na ikiwezekana weka huko hela kidogo, kuanzia 1000 mpaka milioni 5, 10. Unaweza siku hiyo ukapata Roho Mtakatifu ukabonyeza kitufe tukapata milioni 5 chako, si ndio jamani? Jumuiya ndogo ndogo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Baba Vika na Baba Paroko, nawashukuru tena. Naomba sasa niwaage na Jumapili njema kwa Wakristo wote.